Moja, kwa wahitimu wote, nenda mkatumie vyema ujuzi na maarifa mliyopata hapa katika kuidhibiti kuingia na kutoka kwa watu nchini, hususan maeneo ya vipenyo, vituo na mipakani. Sina mashaka na ukakamavu wenu. Mmeonyesha ukakamavu wa hali ya juu wakati mnacheza gwaride hapa. Naamini hamtachoka kufuatilia vipenyo huko na kuwabaini wale wote wanaoingia nchini bila kufuata utaratibu. Mbili, nenda mkafanye kazi kwa uzalendo, weledi, huku mkitanguliza kwanza maslahi ya taifa letu. Nafasi yenu ni kulilinda taifa hili. Tatu, kufuatia kuongezeka kwa teknolojia za kisasa na makosa mbalimbali ya kiuhalifu, hususani biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu na uhamiaji haramu, kila mmoja ahakikishe anapata maarifa mapya mara kwa mara ili aweze kukabiliana na mabadiliko hayo ya teknolojia hii mpya. Nne, kila kamanda akazingatie maadili na miiko ya kazi na akawe mfano bora wa uadilifu kwa jamii inayomzunguka kwenye kituo atakachopangiwa. Tano, wahitimu wote ambao mtabainika kuwa mnajihusisha na vitendo viovu ikiwemo rushwa, wizi wa maduhuli ya serikali ama kujiunga na mitandao ya uhalifu wa ukiukaji wa kihamiaji, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yako bila kusita kwa kila atakayehusika, kwa sababu tunajua mlishapata mafunzo ya kijeshi na jeshi yoyote ni jeshi. Ukifanya makosa ya kihalifu utahukumiwa kijeshi. Sita, wahitimu wote nenda mkadumishe nidhamu ya kijeshi, utii na uwajibikaji kama ilivyokuwa kauli mbiu ya jeshi la uhamiaji, pamoja na wimbo mliouimba hapa leo asubuhi nimeusikia, kwani tunu hizo ndio msingi imara wa kujenga taswira ya idara ya uhamiaji na serikali yetu katika ngazi ya kitaifa na kimataifa. Saba, ni matarajio yangu kila muhitimu mtaendelea kuthamini yale yote mliyoyapata kutoka kwenye chuo chetu na hivyo kujenga taswira njema ya chuo chetu na idara kwa ujumla na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Hii ndio itakuwa namna bora ya kuunga mkono maono haya makubwa ya serikali yetu na ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwezesha ujenzi wa chuo hiki cha mafunzo ya uhamiaji maarufu kinachojulikana kwa jina la Rafael Kubaga. Kuanzishwa kwa chuo hiki ni miongoni mwa mafanikio makubwa kwa serikali yetu, hasa idara ya uhamiaji. Ninaomba muendelee kukienzi chuo hiki kwa kutoa mafunzo yanayokidhi viwango vya kimataifa, lakini pia na kitaifa kwa ujumla wake. Ndugu wahitimu, niwapongeze sana kwa hatua hii mliofikia ya kukamilisha mafunzo haya ya awali yaliyodumu kwa kipindi cha miezi 7. Napenda niwafahamishe kuwa mafunzo haya, kama ambavyo imetangulia kusema, ni sehemu ya jitihada za serikali ambayo pia imetolewa na maelekezo sahihi ya kuimarisha jeshi letu na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni amiri jeshi mkuu anaendelea kuvijengea uwezo wa vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama ikiwemo na jeshi letu la uhamiaji. Leo tunashuhudia jumla askari 521 wamehitimu mafunzo haya ya awali. Hatuna budi kumshukuru sana rais wetu, ameahidi na anatekeleza. Kwenu wahitimu, namna bora kumshukuru rais wetu ni kuthamini jitihada hizi za kwenda kufanya kazi kwa bidii katika vituo mtakavyopangiwa. Kumbukeni kuwa uwekezaji huu mkubwa uliofanyika ni wa lengo la kuongeza ari na kasi ya utendaji ndani ya idara ya uhamiaji. Ndugu makamanda la uhamiaji, wahitimu na wageni waalikwa, sote tumesikia katika taarifa ya Kamishna Jenerali kuhusu changamoto zilizopo kwenye chuo hiki. Moja, barabara inayoingia chuoni kutoka barabara kuu.
Lakini pia ziko barabara za hapa ndani pamoja na uwanja wetu ulioko mbele yetu wa gwaride havina lami. Katika hili nianze kwa kumwelekeza meneja wa TARURA mkoa wa Tanga kwa pamoja na meneja wa TARURA wilaya ya Mkinga kushughulikia ujenzi wa barabara inayoingia kwenye chuo chetu kwa kiwango cha lami. Narudia tena, nawaelekeza TARURA mkoa wa Tanga, TARURA wilaya ya Mkinga kushughulikia barabara inatoka barabara kuu kwenda chuoni, wala haina urefu mkubwa, ni kilomita 1.5 mpaka 2. Mnaweza kuweka, wekeni lami. Tunataka mwakani tutakapokuja hapa mwaka 2024 tupite juu ya lami kufika chuoni. Mheshimiwa Kamishna Jenerali, kuhusu barabara za ndani, hizi ni za wizara pamoja na uwanja huu ni wizara. Wekeni kwenye bajeti mkamilishe uwanja wa gwaride. Mimi nimepita hapo kwenye kokoto, huwezi kupiga kwa gwaride kwenye kokoto, takiwa tupige gwaride eneo lililo level la lami. Fanyeni hiyo ili mkamilishe mwakani tuje tukute hapa pamekamilika.